Jina naitwa Mshamba Mohidini Musa, mzaliwa wa Matemwe, shehia Matemwe Kusini. Mheshimiwa, mimi nitasema machache kutokana na muda. Kule tunakolima mheshimiwa, kinachotokea unakisikia. Wamatemwe kilimo chao baada ya kwamba hii eneo lao hili halitoki tena mazao, tulihama tukaelekea Kiwengwa, Kani Mchangani, Kiwengwa. Mimi mwenyewe naamshwa saa 6 saa 5 za usiku na kuja shule hapa na wenzangu hawa, na mpaka hii leo hatujahama, mpaka hii leo tuko tunachezea mabakora na ngumi za macho maskini. Lakini serikali hii imeshatufanya nini? Imeshatuelimisha, ondokeni na kilimo cha kuhamahama. Serikali italeta viwanda vya kutengeneza ndimu. Serikali sisi mheshimiwa, mimi mwenyewe na eneo baada ya mwaka huu mwakani, wallahi kama nitakupa na kama hukuzalisha milioni 10 njoo nitafute mie. Lakini leo ile eneo naambiwa sipasi hata kukanyaga, na serikali hii ndio iliyonihamasisha. Sikatai kwamba serikali haikutangaza nani hifadhi, lakini hifadhi imekuja imetukuta Wamatemwe, imetukuta. Aseme atakavyosema yoyote yule kwenye serikali hii, lakini hifadhi imetukuta. Leo jeshi hili la ulinzi na usalama linaletwa kule, linapiga ndugu wetu au ndugu zetu. Mheshimiwa ameshakosa uono, hana uwezo wa kuona jicho moja, na la pili Allahu alam, sijui mwili wake kama anaweza akahudumikia familia yake. Wewe mheshimiwa hujamuona, lakini kama ukitaka kuona mheshimiwa, kwenye simu yangu hii rekodi zake zimo. Kama utaniruhusu nikurushie mheshimiwa, uone wewe mwenyewe, hujamuona kwa macho. Mheshimiwa, wewe ndio rais wetu wa mkoa huu. Hawa Wamatemwe ni wakulima, kesho kutwa tunawahitaji, tunawahitaji, muda umeshafika. Watakubali hawa? Serikali ina njia nyingi za kufanya sisi turizike, tuondoke pale bila ugomvi, lakini wanatuletea jeshi linaajiriwa makusudi. Vuai ameajiri jeshi makusudi au kaenda kukodi. Tunapigwa. Mavuno ya mwaka huu nimeachia yanapukutika, ndimu ziko zinapukutika. Wewe unasema tuende tukapalie tukavune. Wallahi nikimpigia mtu sasa hivi wa kule anahusika na anamwambia huyo aliyosema si muhusika huko, si ruhusa, ukija ukikanyaga shauri yako. Na ndio hitaji roho silaha hivyo mheshimiwa, wanakuja na silaha, sio kuja wanakuja maneno ya busara, wanakwenda na silaha. Vikosi vya SMZ wanakwenda na silaha. Siku alopigwa huyo kijana huyo, nafikiri yangetokea mauaji ya watoto. Walikwenda watoto wakawafukuza. Bahati nzuri huko mbele walikokimbilia huko kuna wazee wakulima wakawakamata. Hawa watoto wa nani? Wanakimbia, mnakimbia nini nyinyi? Askari wana silaha. Watoto wadogo wamekwenda watimwa ndani ya kibanda chao, baba yao hayupo. Mheshimiwa, hii sio haki.
Katika kipindi cha hivi karibuni, kuna baadhi ya wananchi anza kuivamia hifadhi ile, si kwa nia ile ambayo kaizungumza kakangu hapa, si kwa nia ya kilimo. Kuna baadhi ya wananchi wenzetu wameanza kuvamia hifadhi ile kwa lengo la kukata viwanja na kuuziana. Hawa ndio waliosababisha hayo yaliyotokea yatokee. Wale wananchi ambao walikuwa wanalima mle, mimi ninakumbuka kwa sababu nimeshakwenda eneo hilo karibu mara 4.
Mara ya kwanza nilikwenda na waziri mwenye dhamana ya kilimo, mara tatu zilizobaki nilikwenda mwenyewe. Mara ya pili nilikwenda mwenyewe na nikatoa maelekezo, na hizi mara mbili nilikwenda mwenyewe baada ya tukio hili kutokezea. Na kwa kweli na sisi kama viongozi na watendaji wa serikali tunasikitishwa. Tunasikitishwa kuona kwamba baadhi ya watumishi wanatumia mamlaka na madaraka yao vibaya. Inatusikitisha. Ni kweli kwamba hata pale mwananchi anapofanya makosa, zipo taratibu zinapaswa kuchukuliwa, lakini sio kumpiga na kumuumiza mwananchi kama kwamba labda uko vitani unapambana na adui wa nje ya nchi yako. Sisi kama serikali, kama viongozi, bila ya wananchi hatuwezi kuwa viongozi. Tutaongoza nani? Hatuwezi kuongoza miti, hatuwezi kuongoza wanyama, hatuwezi kuongoza bahari, hatuwezi kuongoza chochote. Ni wananchi ndiyo msingi wa uwepo wetu kuwa ni viongozi. Katika hili kwa kweli, wakati lilivyotokea, nilivyopewa tu taarifa, agizo langu la kwanza kwa viongozi wale wa wakulima niliwaagiza toeni taarifa kituo cha polisi. Dhamira tulionayo kama serikali kwenye jambo hilo, baada ya kuwekwa taarifa kituo cha polisi, polisi itafanya wajibu wake, kwa sababu huko ni kuumiza watu pasipo sababu. Huyo aliyepigwa anayeambiwa amepigwa na ameumia jicho, hakupigwa kwenye msitu, amepigwa barabarani. Sasa kama amepigwa barabarani, barabarani kweli mtu analima? Barabarani mtu anavuna? Halimi wala havuni. Kwa hiyo kitendo kile na sisi kimetugusa, na nilikwenda kama kiongozi, kama mwenyekiti wa kamati ya usalama. Ni kwamba kulifanyika operation ambayo haikutolewa taarifa kwetu kama kuna operation ya namna hiyo, kwa sababu sisi hao wananchi tumekuwa tukikutana nao mara kwa mara, na kwa kweli tumekuwa tukizungumza nao. Sasa niseme tu kwa wananchi, kwanza nimpe pole yule, na niseme nimeshampa pole kabla, na nimekwenda pale na nimechangia hata mimi gharama yake ya matibabu, nimechangia hata mimi gharama angalau ya nyumbani kwao, nyumbani kwake aweze kuhudumia familia kupitia dada yake. Hii ni kuonyesha kwamba na sisi hatukufurahishwa na jambo hilo, na kwa kweli tuliwapa taarifa viongozi waliokuwa wakisimamia hiyo operation. Kama wanakuja kufanya operation, si ziko mamlaka huku ambazo zingepaswa kutoa taarifa? Hivi na sisi kama tungelichukua nafasi hiyo tukatuma jeshi kule na silaha wakapambane, kwa sababu ina maana huko sasa kuna shida, nini kingetokea? Kwa kweli kisingelitokea kitu kizuri. Kwa hiyo niwape pole na niseme tu kwamba na sisi tunasimama nao kuona kwamba yeyote aliyevunja sheria hatua zinachukuliwa kwa mujibu wa sheria. Hilo tunasimama nao. Jambo la pili la uvunaji kwenye eneo lile, suala la kuvuna, ni kweli ni mimi niliyetoa maagizo hayo. Nilitoa maagizo wale wakulima waende wakavune mazao yao. Lakini leo hapa nimesikia salamu kwamba kuna mtu amepiga simu kuwapigia wao akiwaambia kwamba hamruhusiwi kwenda kuvuna. Huyo aliyetoa hayo maagizo si jukumu lake wala si mamlaka yake. Naomba niwaambie, na naomba yule mtoa taarifa nitazungumza naye binafsi. Kwanza nataka kumjua huyo mtumishi aliotoa taarifa hizo, na nitakapombaini huyo mtumishi aliotoa taarifa hizo, nitaiagiza mamlaka yake kwanza imtoe kwenye mkoa wangu, hafai kufanya kazi mkoa huu. Hilo la kwanza. Jambo la pili, niwaambie wananchi wote ambao wanataka kwenda kuvuna mazao yao, si kuna mtu huko kasema hawawezi kwenda, nitaongozana nao mimi mwenyewe tuende wakavune mazao yao. Halafu huyo ambaye ana mamlaka aje anitoe mimi ambaye sina mamlaka kwenye hilo eneo. Haiwezekani, tusivumishe maneno. Mimi nimepewa mamlaka kwa mipaka ya mkoa wa Kaskazini Unguja wenye ardhi ya ukubwa wa kilomita 426 na vilivyomo, akiwemo na yeye anayesema hivyo. Sasa hili niseme tu, wananchi tutaendelea kuwapa pole kwa sababu hayakuwa mambo mazuri kwa kweli, ni ya kusikitisha mno, na serikali haikuridhishwa na hilo, na kama nilivyoeleza mwanzo, kesi imeshafunguliwa polisi, uchunguzi umeshaanza kufanyika.
Watoa taarifa wameshatoa taarifa zao. Tumewataka jambo moja tu watusaidie. Tutapiga paredi kwa wale wote waliokuwa wakifanya jambo hilo. Atakayebainika kuwa ameshiriki na anakosa, hatua zitachukuliwa dhidi yake. Kwa hiyo niwaombe wananchi tuwe watulivu, tuendelee kuwa na utulivu kama ilivyo tabia yetu wananchi wa mkoa wa Kaskazini Unguja. Endeleeni kushirikiana na viongozi wenu wa ngazi zote. Tuko nanyi, tutaendelea kuwa nanyi katika kuhakikisha kwamba kila mmoja anatimiza wajibu wake kwa mujibu wa sheria.